Mheshimiwa Waziri Mkuu, hakika umefanya jambo zuri la kufurahisha. Umenisaidia kuitimiza ndoto yangu ya kuukamata huu ufalme. Hili ni jambo jema. Ingawaje ulichelewa kufanikisha hili, lakini hakuna shida. Mimi kila kitu kiko sawa. Nakupenda hadi naumwa jamani.
Malikia wangu, hata nami nakupenda hadi haja inabana. Yaani ninavyokuambia nina furaha isiyo kifani. Huyu binti yako Subi atakuwa hana akili sawasawa. Tazama, amesusia kuchukua kiti cha kifalme, badala yake ameamua kuambatana na mfalme huko anakokwenda. Basi chukua kiti mama, akisusa sisi twala. Au unasemaje kipenzi changu?
Sasa kumbe vipi? Ukisusa watu wanakula. Ingawaje hizo sauti huko chini zinanichanganya. Hao watu wanashangilia au kuna vita? Manake sauti ilikuwa ya kushangilia shangilia, sasa hivi nasikia kama kuna mapigano.
Wasiwasi wako tu malikia. Watu wana mavaibu. Hii ni ishara kuwa hakuwa anapendwa huyu mfalme. Tazama, kasri nzima imelipuka kwa furaha. Watu nakwambia wana mihemko, utadhani leo imechinjwa nyama. Sasa cha msingi sisi tuwaache watu wafurahi, na sisi tukajitafutie kachumba. Walau malikia, tukafanye kile unachomisigi kuna nilihu.
Na leo nakwambia nitakupa kama zawadi. Tutananiliu waziri wangu hadi mwenyewe utaomba po. Subiri uone. Halafu leo sasa tunaenda kwenye kile chumba cha mfalme. Chumba kina raha kile, kinaongeza raha ya tendo. Chenyewe kilivyo kilivyo kimepamba mashallah. Basi nakwambia hakuna mashaka la azizi wangu. Nadhani leo tuna siku ya kupumzika. Nadhani hizi siku 7 zote tusiguswe tuachwe. Waziri Mkuu, kuna nini? Mbona unang'aa sharubu?
Kumekucha, kumekucha jamani, na makucha yake. Huko chini kutakuwa na heka heka, wala watu hawashangilii malikia.
Jamani, mimi na mtoto sijawahi kumuona kwenye dunia hii. Yaani kwa kuwa tulikuwa kwenye kasri ndo nyumba imekuwa hivi. Manake ulikuwa unashindwa hata kutoka kule mara moja moja kuja kufanya usafi kwenye nyumba yetu. Kipya kinyemi. Mtoto unadharau kwenu kisa ulikuwa kwenye kasri. Tazama humu ndani kumekuwa kama uwanja wa mieleka. Hapaeleweki. Nikwambie wewe uliokuwa umejisahau kukaka kwenye kasri la watu, na nilikwambia mi jana kwamba tumefukuzwa, ukawa unabisha eti nifukuzwe hapa wakati mimi mama Malikia wa ushuzi. Aya, tumerudi nyumbani sasa, nakwambia hapa ndio kwako, ukae utulie. Na sijui alikuwa naishi majini, kumefurugika kama nini. Mimi mwenzo nimekwambia narudi kwenye kasri kule na bwana. Eti na bwana. Yaani wewe nakwambia Zinduna ukipata bwana, mimi mwenyewe na uzee huu na kamatia kibenteni. Huna hiyo bahati ya kupata bwana. We tusharudi hapa tutulie tu, ndo lishatushuka. Jamani, ng'ombe maskini hazai. Tumeenda kwenye kasri hatujamaliza hata mwaka. Tumerudi tena kwenye kajumba ketu haka. Kajumba kanasikitika. Mimi mwenyewe nilishakakataa. Nachoshukuru Mungu sijakauza. Aki nilikuwa nawaza kuuza, sasa tungefukuzwa ingekwaje? Na mimi na akili. Ndiyo, maana unataka mtu wa kukutuliza akili. Akili zimewaruka kama zimemwagiwa mafuta taa. Wewe Zinduna ni mshenzi sana. Kwani nakwambia usiniongeleje mimi habari za mume mume? Namkumbuka mume wangu, mshenzi mkubwa. Hebu fanya usafi humu, si unajua shemeji yako ambaye alikuwa mfalme lazima aje kukaa hapa, pa kukaa hana na mwanangu Chaupele.
Tukae vizuri na wale watu. Nimejifunza kitu kwenye maisha. Wema unarudi, tukae nao vizuri. Yawezekana kesho akarudi kwenye kasri na sisi tukarudi wote pamoja. Nani wa kumfanyisha usafi? Mimi mdada wa kazi. Wafanyie usafi wanao waje kukaa. Mimi narudi zangu kwenye kasri. Sasa nakuibia siri mama mtu mzima, manake ulikuwa hujui mambo, umekaa huna unaloling'amua. Mwenzio mimi mchepuko wa waziri mkuu, nakwambia hivyo uyajue. Ndio hivyo we mama, hizo nimekupa za ndani kabisa, ulikuwa uzijui. Yule waziri mkuu unajua anatembea na malikia. Sasa ninavyokuambia kadata na mtoto. Akaniambia nimekuelewa, nataka nzeeke nipate mtu wa kunituliza. Basi na mimi nikasema mtoto mrembo nipo, rangi ninayo, shepu ninayo, jicho nalo, kila kitu kipo, hakuna kilichopungua. Nakwambia amepagawa. Weupe unasaidia wanawake weusi, mimi nakwambia hapa duniani ikiwezekana wapunguzwe, wanafanya giza liwe nene. Mume wangu, mimi acha nirudi kwenye ufalme nikawaokoe watu. Hatuwezi kulipiza kisasi kwa kuwachukia kama walivyotuchukia wao. Hapana, watateketea watu wote. Lakini kumbuka, wale viumbe wakitoka kwenye kasri watahamia hata huku tulipo. Acha nikalizuie hili mfalme.
Chaupele, sisi tumenyimwa hiyo heshima, na ndio maana nikataka uwaache kwanza wajifunze kwa vitendo. Hawawezi kutufukuza sisi kama wanyama kwenye kasri. Ni kosa gani ulilokuwa umelitenda wewe isipokuwa kuwasaidia watu? Wakati huu nataka yatokee hayo mauaji, na badala yake ufalme utakuwa ni wenye amani, kwa sababu watu wabaya watakuwa wamekwisha.
Mume wangu, ungwana ni kusamehe na kuacha watu wajifunze kupitia makosa yao, lakini si kuwaacha wapate matatizo, kwa maana haya matatizo hayatakuwa na faida isipokuwa kuliangamiza taifa. Hata utaporudi kwenye kasri, utakuwaje mfalme unayeongoza majengo? Ni lazima kuwe na watu. Acha nikawaokoe watu wetu, mume wangu, kisha nitarudi hapa. Mimi sintojali wanavyonichukulia. Ikiwa hawataniheshimu, basi najua ipo sehemu thamani yangu itaonekana.